Asante. Mi naitwa Frank Mathias, natokea shirika la CHIYO Parenting Service. Ni mwalimu wa watoto ambaye nimekuwepo hapa leo. Mimi nimesoma hapa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Bachelor of Social Work. Nimemalizia hapa pia. Ninashughulika na mambo ya watoto pamoja na shirika la CHIYO Parenting kama mwalimu wa watoto. Ya uzoefu wangu mara nyingi nimeanza na hawa CHIYO Parenting, lakini pia nimewahi kufanya kazi na shirika la Learning Minds Africa. Yote yanashughulika na masuala ya malezi kwa watoto. Tumekuwa tukitoa semina kwa walimu mashuleni, lakini pia tunatoa semina kwa wachungaji juu ya malezi ya watoto, lakini hata kwa walimu na watoto wenyewe makanisani na sehemu yoyote ile ambayo kuna mkusanyiko wa watoto wanapotuhitaji huwa tunafanya. Nafikiri ninapenda kufundisha watoto kwa sababu watoto ndiyo jamii ya kesho, ama ndio viongozi wa kesho, ndio wachungaji wa kesho. Watoto hao ndio watu wote ambayo tunamuona leo ni mtu mzima, manake alianza kuwa mtoto. Kwa hiyo tunapenda kufundisha watoto ili baadaye tuje kuwa na kizazi bora, kizazi chenye maendeleo ambacho kitatutoa kwenye maisha haya tulionayo kwa sasa. Changamoto zilizopo sasa tutaziondoa kwa kuanza kuwekeza kwa watoto. Kwanza kitu cha kwanza uwapende watoto. Unapofanya kwa kuwapenda watoto, manake utawafundisha, utawaelekeza. Watu wengi wanafikiri labda watoto wana mauzi sana, kwa sababu unaweza ukawa unamfundisha mtoto anakimbia kimbia, lakini inabidi umuelewe watoto. Upate muda wa kujifunza watoto wanapenda nini. Watoto wengi wanajifunza kwa kucheza. Sasa utakapokaa uwafundishe kama watu wazima inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kwanza ukitaka kujifunza watoto inabidi nao uonekane kama mtoto mwenzao wakati mwingine. Ucheze kama wao, ulukeluke kama wao, itakusaidia kujifunza watoto. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, utamani kuona mabadiliko kwenye jamii. Ukitamani kuona mabadiliko kwenye jamii, hauwezi kuanza na jamii ya watu wazima, lazima utaanza na watoto. Meneja wetu anapenda kutuambia kwamba mtoto ni mtu mzima mwenye umbo dogo. Kwa hiyo utatamani kumbadilisha huyu mtoto kwanza ili uje uione jamii yenye mabadiliko pia. Kitu cha kwanza nime notice watoto wanaelekezeka, wanasikia pia. Kwa hiyo wazazi wanapokaa na watoto wao wasiogope kuwaelekeza au kuwaambia mambo. Ni watoto ambao ni wasikivu, wanaelekezeka pia, lakini ni wepesi pia wa kuelewa yale ambayo tunawafundisha. Hata baadaye unaporudi kumuuliza unaona ni mtoto ambaye ameelewa. Kwa hiyo ni watoto ambao wanauelewa kidogo, tofauti na watoto wengine labda kwa umri wao unaweza ukawauliza kitu wasio wanafahamu. Kwa mfano kuna vitu ambavyo ni vichache tu wazazi wanaweza kaboresha. Wao wana uhakika watoto wao wanayajua majina ya wazazi wao, labda na hasa wale watoto wa miaka 5 mpaka 7, au na uhakika kama mwanae anajua namba yake ya simu, kwa sababu saizi mambo ni mengi. Watoto wanaweza wakatoka, labda wametoka kama school bus, bahati mbaya ikamwacha, hawako mazingira ya shule, yule mtoto anarudije nyumbani? Kwa hiyo inabidi awe anafahamu namba za mzazi na ajue na majina hata mahali anapokaa. Kwa hiyo wazazi wajaribu kufuatilia vitu hivyo, ni vya muhimu pia kwa watoto wao.